Mvua kubwa iliyonyesha kwa muda wa saa 8 kuanzia saa 11 asubuhi hadi saa 6 mchana jijini Mwanza imesababisha adha kwa wafanyakazi na wafanyabiashara wa jijini hapo. Wakizungumza na MCL Digital, wafanyabiashara wa Mabatini wameelezea adha hiyo.
Kwa kweli mvua zimetuathiri kwa sababu gani? Sisi kama wafanyabiashara, kama wamama wajasiriamali na wababa pia, tunajitafutia kipato kwa wakati kama huu asubuhi, tunaangalau tunahangaika, tunabangaiza kidogo, lakini mvua zimetuathiri kwa kweli, pamoja na mafuriko tuseme kwa ujumla. Mafuriko yetu ya Mabatini yametuathiri kwa kiasi kikubwa. Kwanza vimeharibu vibanda vya watu, vimeharibu biashara za watu, magari hayapiti, pikipiki zinashindwa kwenda kubeba abiria, zinashindwa kupeleka sehemu husika, na ni kweli zimetuathiri. Mvua imeanza kunyesha saa 12 kasoro mpaka sasa hivi tuseme saa hizi ni saa 5 kasoro.
Jinsi kulingana na jinsi hali mnavyoiona hivi, hali imekuwa ngumu, hasa hili daraja linaloonekana hivi liko kwa chini kabisa. Inabidi serikali kama serikali jitahidi ibomoe hili daraja, linyanyue angalau kidogo, maji yapite vizuri. Kwa mfano kama sasa hivi tunaona watu wanaelekea kazini, wanashindwa kufika kazini mapema kwa sababu ya mafuriko yaliyoko hapa, na hii ni kwa sababu hasa daraja ni fupi, inabidi linyanyuliwe juu ili uwepesi wa watu kuvuka hapa iwe rahisi. Nadhani hilo serikali ni sikivu, serikali ya Magufuli ni sikivu, na naamini watafanya jitihada kurekebisha hali hii. Nashukuru sana.
Pia magari yamepita kwa shida kwenye daraja la Mkuyuni na kuwalazimu baadhi ya wakazi kutembea kwa miguu kutoka mjini kwenda Buhongwa, halikadhalika kutoka Buhongwa kwenda mjini kwa umbali wa kilomita 10. Ezekiel Shayo ni mmoja wa wakazi waliotembea kwa mguu.
Yanatiririka, ina maana jamu iko pale pale Mkuyuni pale.
Magari hayapiti.
Hayaendi, yanaenda ila sasa kwa moja moja sana. Hayapiti kama yanavyopita. Ina maana pale maji yanavyoingia pale ni mengi sana, ina maana magari inabidi yapite moja moja. Hayapiti kama yanavyopita. Kwa hiyo kuna mistari kama mitatu hivi